Katika kuendelea kutatua changamoto za wafanyabiashara, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stansilaus Mabula ametembelea na kukagua masoko ya halmashauri ya jiji la Mwanza na kubaini changamoto kadhaa zinazowakabili. Wakizungumza na waandishi wa habari sokoni hapo, wafanyabiashara wameeleza umuhimu wa usafi maeneo ya kazi, ikiwa ni pamoja na kutobuguziwa pindi wanapotekeleza majukumu yao.
Ngine soko hili limekuwa na changamoto ya ufinyu na soko kugawanyika kwa kipindi kiwili. Mchana ya asubuhi wateja kuwepo huku na mchana ya jioni wateja kujaa soko barabarani. Imekuwa ni migogoro kwa matrafiki polisi kuwasukuma wajasiriamali kwa hali zao za kimaisha zikiwa ngumu. Wanahisi kwenye wingi wa watu ndio kwenye biashara. Mpangilio ukipangwa vizuri jiografia ya soko la Buhongwa kutoka mamlaka ya halmashauri, tukimpata afisa mapato, afisa masoko na wengine, tutapendea sana kama hii soko itapangiliwa.
Changamoto yangu ni moja tu. Changamoto yangu, tuko kwenye vibanda vya halmashauri, bati zimeshaoza, zina nyufa ndani. Tumeshaziba nyufa lakini haisaidii, mali zetu zinaharibika.
Fuatazo ni changamoto zinazotukabili soko la Nyegezi. Ya kwanza, soko halina milango ya kufunga na kufungua. Vyoo vya kujisaidia wafanya biashara waliomo ndani ya soko hili ni vibovu na baadhi ni makazi ya watoto wa mitaani. Hebu tuangalieni jamani, hivi soko letu halina hadhi, na tunapendekeza kama soko na tunaomba kwako wewe na serikali kuu, kwa sababu naamini hapa serikali yote ipo na taarifa itafika kwa wahusi wa serikali kuu, kama tulivyoamua au kama alivyoamua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutojengea stendi ya kisasa, basi tunaomba wanasoko wa soko la Nyegezi utujengee soko liendane hadhi sawa na stendi ambayo itajengwa.
Akifanya majumuisho mara baada ya kutembelea masoko hayo, mbunge huyo ameeleza kuwa nia ya serikali ni kutatua kero zinazowakabili wafanyabiashara hao.
Soko linakuwa na kero wakati wa mvua, upatikanaji wa mapaa na changamoto zingine nyingi, maji kwenye maeneo ya uchinjaji na kadhalika. Mimi nataka niwaambie jambo moja tu. Tumekuja hapa kama timu na lengo letu ni kufanya kazi kama timu. Kimuona mbunge, mstahiki meya, naibu meya, kaimu mkurugenzi, diwani, afisa masoko, tumedhamiria kufanya kitu kimoja kitakachowasaidia wafanyabiashara wa Mwanza na Nyamagana kuondokana na changamoto walizonazo. Kwa ziara hii tuliyoifanya leo, tutakuwa na masoko 9 ambayo tumeyachagua na hayo ndio tutaanza kuyaboresha. Changamoto na kero zenu tunakwenda kuzifanyia kazi na tutajiwekea muda wa kuja kwenu kila baada ya muda kuzungumza na kuwapa maendeleo. Lakini nataka niwahakikishie Buhongwa ni kipaumbele chetu namba 1 kwenye soko, kulifanya liwe bora kama masoko mengine. Tutatatua kero hizi na tutahakikisha mnakuwa kwenye maeneo salama. Tutakapoanza ujenzi kwa namna yoyote ile kutakuwa na usumbufu. Tutaanza kuulizana wafanyabiashara waende wapi, wakakae wapi. Tutakuwa na maeneo ya muda. Tutafanya biashara zetu na tutajitahidi ikiwezekana tufanye awamu kwa awamu. Lakini dhamira yetu ya kuja hapa ni kuangalia, kuisaidia halmashauri na kuwasaidia wafanyabiashara. Kila mwaka tuwe na bajeti isiyopungua milioni 400 kwa ajili ya kuboresha masoko yetu ya jiji la Mwanza. Na kwa awamu hii ya kwanza, dhamira yetu Mkuyuni, Mheshimiwa Diwani, kama tulivyoongea, iwemo kwenye hatua hizi za kwanza. Walau tuwe na masoko mawili kwa kwanza, Buhongwa kule pamoja na Mkuyuni.
Aidha, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Sima Constantini akaeleza kuwa wameziona kero zinazowakabili wafanyabiashara hao na watazitatua kwa wakati.
Jambo kubwa ambalo tunapenda kuhakikishia kwamba ziara hii ilikuwa mahususi kwa ajili ya kutambua changamoto katika masoko machache ambayo tumeainisha na ambayo tutaenda kuyafanyia kazi. Natambua kuna changamoto ya kuwepo masoko mawili hapa na stendi mpya, lakini kwa nini tumeamua kuja hapa na tusiende stendi mpya kwenye soko lile ambalo ni la muda? Sababu soko hili tunatambua tija yake iliyopo katika eneo hili, na soko hili kama serikali kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza ni moja ya masoko makubwa ambayo tunaenda kuyaimarisha na kuyaboresha. Changamoto zote ambazo tumeziona tumezichukua, na shauku yetu kubwa kwamba tukazifanyie kazi na tukalifanye soko liwe lenye tija.
Mbunge wa jimbo la Nyamagana Stansilaus Mabula amefanya ziara ya kukagua masoko manne likiwemo soko la Buhongwa, Mkolani, Nyegezi na Mkuyuni na kubaini changamoto ya miundombinu mibovu na ufinyu wa maeneo ya kufanya biashara.